Tulisema tutaanza kidogo hili la mifano, alafu tutarudi kwenye somo lenyewe.
Tutaanza kidogo hili la mifano, alafu tutarudi kwenye somo lenyewe.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Jana tulisema mtu kafariki wakati wa Saidina Muhammad.
Jana tulisema mtu kafariki wakati wa Sayyidina Muhammad.
Kuna sahaba alifariki anaitwa Aus.
Kuna sahaba alifariki anaitwa Aus.
Alifariki akaacha
Alifariki akaacha
mke,
mke,
akaacha iwe mke iwe wake,
akaacha iwe mke iwe wake,
akaacha pia watoto
akaacha pia watoto
wanawake
wanawake
watatu.
watatu.
Kisha tulisema nani vile ndugu,
Kisha tulisema nani vile ndugu,
watoto wa ami yake, watoto wa ami yake,
watoto wa ami yake, watoto wa ami yake,
ndugu
ndugu
ambao
ambao
ni watoto
ni watoto
wa ami yake
wa ami yake
wawili.
wawili.
Hawa tulizungumza jana, sawa?
Hawa tulizungumza jana, sawa?
Sasa tunalirudia kidogo hili.
Sasa tunalirudia kidogo hili.
Hapa
Hapa
tuna warithini wangapi hapa?
tuna warithini wangapi hapa?
Wangapi hawa?
Wangapi hawa?
Watatu.
Watatu.
Wa kwanza mke wa marehemu, wa pili watoto wa marehemu, kuwa marehemu ambao wanakutana na marehemu.
Wa kwanza mke wa marehemu, wa pili watoto wa marehemu, marehemu ambao wanakutana na marehemu.
Hawa watoto hawa ndugu wa marehemu ni watoto wa ammi wa marehemu.
Hawa watoto hawa ndugu wa marehemu ni watoto wa ami wa marehemu.
Yaani huyu marehemu anaitwa Aus.
Huyu marehemu anaitwa Aus.
Huyu bwana alipofariki yeye ana baba yake mkubwa.
Huyu bwana alipofariki yeye ana baba yake mkubwa.
Baba yake mkubwa anao watoto wake wanamume.
Baba yake mkubwa anao watoto wake wanamume.
Hapa kwa huyu bwana hakuna ndugu yoyote isipokuwa mpaka aende kwa ami.
Hapo kwa huyu bwana hakuna ndugu yoyote mpaka aende kwa ami.
Ami tunaelewana maana yake.
Tunaelewana maana yake.
Kule kuna watoto ambaye na huyu alofariki wanamuita huyu kaka.
Kule kuna watoto ambaye na huyu alofariki wanamuita huyu kaka, wanaita kaka, wanashirikiana baba zao, baba mmoja mama mmoja.
Wanaita kaka, wanashirikiana baba zao, baba mmoja mama mmoja. Tunaelewana?
Tunaelewana?
Sasa Qur'ani inasema aya ya 12.
Sasa Qur'ani inasema aya ya 12.
Alafu Mwenyezi Mungu akaendelea kutufunza kwenye aya hii ya 12, akasema kama waume ndio waliofariki na walikuwa na watoto, na hapa tunaye mume kafariki kaacha watoto hawa hapa wanawake watatu.
Alafu Mungu akaendelea kutufunza kwenye aya hii ya 12, akasema kama waume ndio waliofariki na walikuwa na watoto, na hapa tunaye mume kafariki kaacha watoto hawa hapa wanawake watatu.
Sasa wake zenu falahunna thumunu, wake zenu watarithi moja ya nane,
Sasa wake zenu falahunna thumunu, wake zenu watarithi moja ya nane,
watarithi moja ya nane.
watarithi moja ya nane.
Hilo tamka hii kitu gani?
Hilo tamka hii kitu gani?
Hiki kitabu Qur'ani imesema ikiwa mtu kafariki kama hapa, anaye watoto, ameacha mke na watoto na ndugu, mke anapata ngapi?
Hiki kitabu Qur'ani imesema ikiwa mtu kafariki kama hapa anaye watoto, ameacha mke na watoto na ndugu, mke anapata ngapi?
Sio kusema kisumni, lugha hii hivi ni thumni, ni hivyo hivyo kweli, lakini ni thumni ya mali zote.
Sio kusema kisumni, lugha hii ni thumni, ni hivyo hivyo kweli, lakini ni thumni ya mali zote.
Kisha tunao watoto wanawake.
Kisha tunao watoto wanawake.
Qur'ani unasema nini?
Qur'ani unasema nini?
Qur'ani aya ya 10 inasema hivi: yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayayn fa in kunna nisaan fawqa ithnatayn falahunna thulutha.
Qur'ani aya ya 10 inasema hivi: yusikumullahu fi auladikum lidhakari fa in kunna nisaan fawqa ithnatayn falahunna thuluth.
Ikiwa watoto wanawake wako kuanzia wawili na kuendelea, kila hawa watatu wanawake hawa watapata 2 juu ya 3, si ndio hivi?
Ikiwa watoto wanawake wako kuanzia wawili na kuendelea, hawa watatu wanawake hawa watapata 2 juu ya 3, si ndio hivi?
Alotaja hivi nani?
Alotaja hivi nani?
Sasa utaalamu wa kimahesabu
Sasa utaalamu wa kimahesabu
hapo, ili kutafuta uweze kuwagawia hawa, lazima ufanye hapa zidisha hii mara hii utapata ni 24.
hapo, ili kutafuta kuwagawia hawa lazima ufanye hapa zidisha hii, mara hii utapata ni 24.
Tunaelewana?
Tunaelewana?
Hiki kinaitwa kigawio kidogo cha shiriki.
Hiki kinaitwa kigawio kidogo cha kuna njia hii, lakini kuna njia tulitumia jana.
Kuna njia hii, lakini kuna njia tuliitumia jana. Unafanya hivi hapa 8 hapa 3, tukafanya hivi.
Unafanya hivi hapa 8 hapa 3, tukafanya hivi.
Kwa kuwa tukianza kugawanya kwa moja, hizi namba zitarudi vile vile.
Kwa kuwa tukianza kugawanya kwa moja, hizi namba zitarudi vile vile, hatuwezekani tukagawanya hivi.
Haiwezekani tukagawanya hivyo. Tunasogea namba mbele yake ambayo ni namba 2.
Namba mbele yake ambayo ni namba 2.
8 gawa kwa 2 na 4.
8 gawa kwa 2 na 4.
Hii kwa kuwa ukigawa hapa itabaki, tunaweka, tunaishusha hivyo hivyo 3.
Hii kwa kuwa ukigawa hapa itabaki, tunaweka, tunaishusha hivyo hivyo 3, tunateremsha hapa.
Tunateremsha. Hapa 2 bado inafanya kazi, tukaweka 2 tena.
2 bado inafanya kazi, tukaweka 2 tena.
Hii gawa kwa hii unapata 2.
Hii gawa kwa hii unapata 2 hapa, unaendelea 3.
Hapa unaendelea 3. 2 gawa kwa 2, 2 inafanya kazi hapa.
2 gawa kwa 2, 2 inafanya kazi hapa.
Hii gawa kwa hii imekwisha, unaweka 1.
Hii gawa kwa hii imekwisha, unaweka 1.
Sasa mbele hapa kuna namba 3.
Sasa mbele hapa kuna namba Tukiweka mbili haitogawa ikamaliza, tutaweka namba tatu.
Tukiweka mbili haitogawa ikamaliza, bali tutaweka namba tatu. Ukigawa tatu gawa kwa tatu inakuwa ngapi?
Ukigawa tatu gawa kwa tatu inakuwa ngapi?
Imeisha, si ndio?
Imeisha, si ndio?
Sasa tunachukua hizi kwa somo letu la shule, tunachukua hizi, tunatafuta KDS, yani kigawio kidogo cha shirika.
Sasa tunachukua hizi somo letu la shule, tunachukua hizi, tunatafuta KDS, yani kigaio kidogo cha shirika,
Tunafanya 2 mara 2 mara 2 mara 3.
tunafanya 2 mara 2 mara 2 mara 3.
Hizi huku tumechukua hizi, sawa?
Hizi tumechukua hizi, sawa?
Ndivyo walimu wa shule wametufundisha.
Ndivyo walimu wa shule wametufundisha.
Hapa hii ni 4, hapa hii ni 6.
Hapa hii ni 4, hapa hii ni 6.
Ukizizidisha hizi zitakupa jibu 24.
Ukizidisha hizi zitakupa jibu 24.
Hii tunaichukua hii, tunakuja kwenye hizi namba zilizotajwa na Qur'ani hizi.
Hii tunaichukua hii, hizi namba zilizotajwa na Qur'ani hizi.
24 gawa kwa 8 ngapi?
24 gawa kwa 8 ngapi?
3. Kwa hiyo ule mke wa marehemu awe mmoja au wengi atapata 3 ya 24.
3. Kwa hiyo mke wa marehemu awe mmoja au wengi atapata 3 24.
Sawa?
Sawa?
Haya, 24 gawa kwa 3 ngapi?
Haya, 24 gawa kwa 3 ngapi?
3.
3.
8.
8.
8 mara moja, 8 mara 2.
8 mara moja, 8 mara 2.
Hii hapa tulipata 24 gawa kwa 8 tukapata 3.
Hii hapa tulipata 24 gawa kwa 8 tukapata 3.
3 mara moja ni 3 ile ile, sio?
3 mara moja ni 3 ile ile, sio?
24 gawa kwa 3 ni ngapi?
24 gawa kwa 3 ni ngapi?
8, sio?
8, sio?
8 mara 2 16.
8 mara 2 16.
Kwa hiyo hawa mabinti wa marehemu kwenye 24 watapata 16.
Kwa hiyo hawa mabinti wa marehemu kwenye 24 watapata 16.
Haya, 24
Haya, 24
toa
toa
16, kisha toa hapo tuandike 19 tu, toa 19, inabaki ngapi?
16, kisha toa hapo tuandike 19 tu, toa 19, inabaki ngapi?
Inabaki 5.
Inabaki 5.
Hii 5 hii iliyobakia baada ya wale waliopewa wametajwa, haya mafungu yao yametajwa kwenye Qur'an.
Hii 5 hii iliyobakia baada ya wale wametajwa, haya mafungu yao yametajwa kwenye Qur'an.
Sasa wanakuja wale watoto ambao ni ndugu na marehemu, baba zao ndo baba moja mama moja.
Sasa wanakuja wale watoto ambao ni ndugu na marehemu, baba zao ndo baba moja mama moja.
Watoto wale wanapewa hii 5 ndiyo yao, hao watoto wawili.
Watoto wale wanapewa hii 5 ndiyo yao, hao watoto wawili.
Wakati tukio hili, wakati wa Mtume, hawa watoto hawa ambao wamepata 5, wao walichukua ile ya mke, ile ya watoto na hii zote walichukua zote jumla.
Wakati tukio hili, wakati Mtume, hawa watoto hawa ambao wamepata 5, wao walichukua ile ya mke, ile ya watoto na hii zote walichukua zote jumla.
Sasa ukiishia hapa utakuwa bado haujatatua, lazima uende hatua ya mbele.
Sasa ukiishia hapa utakuwa bado haujatatua, lazima uende hatua ya mbele.
Unaendaje hatua ya mbele? Ni hivi, hii mali ya huyu mtu aliofariki, tunachorithi pale ni thamani, tunachorithi ni thamani.
Unaendaje hatua ya mbele? Ni hivi, hii mali ya huyu mtu aliofariki, tunachorithi pale ni thamani, tunachorithi ni thamani.
Nyumba hii hapa milioni 80, sijui benki ana milioni 40, 20, jumla milioni ngapi?
Nyumba hii hapa milioni 80, benki ana milioni 40, 20, jumla milioni ngapi?
Sasa huyu sahaba alikuwa na ngamia, alikuwa na nyumba, alikuwa na pesa.
Sasa huyu sahaba alikuwa na ngamia, alikuwa na nyumba, alikuwa na pesa.
Ukizijumlisha zinafika 100% ni sawa sana milioni 100.
Ukijumlisha zinafika 100% ni sawa sana milioni 100.
Tunaandika 100 hapa.
Tunaandika 100 hapa.
Hii 100 milioni
Hii 100 milioni
ndio tunatakiwa tuwape hawa.
ndio tunatakiwa tuwape hawa.
Tumeelewana?
Tumeelewana?
Sasa basi unafanya hivi, 16 chini ya 24 mara 100 sawa sawa na yake sawa sawa na 67 chini ya 100.
Sasa unafanya hivi 16 chini ya 24 mara 100 sawa sawa na yake sawa sawa na 67 chini ya 100.
Sasa hawa wa pili, hawa watoto watapata milioni 67.
Sasa hawa wa pili, hawa watoto watapata milioni 67.
Watoto wanawake ndio sawa sana ile thuluthi iliyotajwa kwenye Qur'ani, sawa?
Watoto wanawake ndio sawa sana ile thuluthi iliyotajwa kwenye Qur'an, sawa?
Tunatoka hapo.
Tunatoka hapo.
Mke wa marehemu tutafanya hivyo hivyo, 3 juu ya 24 mara 100 sawa sawa na 13 chini ya 100, si ndio?
Mke wa marehemu tutafanya hivyo hivyo, 3 juu ya 24 mara 100 sawa sawa na 13 chini ya 100, si ndio?
Tunakuja ukijumlisha hii hapa na hii utapata ni sawa sawa na ngapi Waislamu?
Tunakuja ukijumlisha hii hapa na hii utapata ni sawa sawa na ngapi Waislamu?
80, Ukijumlisha hizo unapata sawa sawa na 80.
80, Ukijumlisha hizo unapata sawa sawa na 80.
Sasa ile milioni 100 100 ukitoa hii itabaki 20.
Sasa ile milioni 100 ukitoa hii itabaki 20.
Sawa sawa?
Sawa sawa?
Hii 20 hii ndi milioni 20 ndio wanachukua hawa watoto wa ami wa marehemu.
20 hii ni milioni 20 ndio wanachukua hawa watoto wa ami wa marehemu.
Hawa watoto, hawa vijana hawa, huyu marehemu anasema ni kaka yetu.
Hawa watoto, hawa vijana hawa, huyu marehemu anasema ni kaka yetu.
Kaka gani?
Kaka gani?
Kaka ambaye ni mtoto wa baba yao mdogo au mkubwa.
Kaka ambaye ni mtoto wa baba yao mdogo au mkubwa.
Haya, natoka hapo sasa.
Haya, natoka hapo sasa.
Kwa kuwa hapa nimetaja watoto wanawake hapa, kungekuwa kuna watoto wanamume, kungekuwa hapa kuna watoto gani?
Kwa kuwa hapa nimetaja watoto wanawake hapa, kungekuwa kuna watoto wanamume, kungekuwa hapa kuna watoto gani?
Sasa tukadirie hivi,
Sasa tukadirie hivi,
kuna watoto wanamume mmoja tu, wanamume watoto
kuna watoto wanamume mmoja tu, wanamume watoto
Hii wao ikae kwa ajili ya hiyo wanamume mmoja tu. Kwa kuwa kuna mtoto mwanamume ambaye ni mtoto wa huyu marehemu, ngoma hii inakufa hii. Wewe unakwenda wapi? Ndio unakwenda wapi? Wale ndugu wanasema huyu alokufa ni ndugu yetu, baba yake na baba yetu, baba mmoja mama mmoja, wale hawawezi kurithi madhali kuna mtoto mwanamume katika kwenye huyu marehemu. Haiwezekani abadan. Na nyinyi mmefiwa, ndugu yenu aliofariki anao watoto wanamume, hata kama mmoja ni madhali ni wa ndani ya ndoa, marufuku wewe kaka kwenda kurithi. Sijui mnaelewa? Hii ndo kitabu hiki jamani, hiki kitabu kinavyosema, sio mie, si mimi kabisa. Lo. La. Sasa namba zitabadilika. Ikisha kuwa mtoto mwanamume yupo, hii anafanya nini? Hawaja, watakaa tu kama kuna shughuli ili kuleta chakula na nini basi. Wa idha hadhara alqismata ulil qurba au alyatama farzuquhum minhu, kama kuna bakuli bakuli, kuna fimbo huyo alofariki bana shikeni na nyinyi, lakini sio mirathi. La. Sasa kwa kuwa tulikuwa kigawio chetu ni 8, na huku watoto wanamume na wanawake namba yao ni namba 3, tunazidisha vile vile 3 zidisha kwa 8, 3 zidisha kwa hii tutapata 24. Tunagawa, tutapata 3 ambayo ni 3 ya 24, tunampa mke ambayo ni sawa sana milioni ngapi tulisema? Milioni 13, sio? Zitabaki milioni ngapi? 80 na ngapi? 87. Sasa milioni 87, kuna mtoto mwanamume mmoja na watoto wanawake watatu. Hawa ni sawasawa na watoto watano. Huyu mwanamume mmoja ni sawasawa wawili, na huyu hawa wanawake ni watatu hivyo hivyo. Kwa hiyo unafanya hivi, milioni 80 na ngapi tumesema? Milioni, hebu nigawanyie milioni 87 gawanya kwa ngapi inakuwa? Unagawa kwa 5, sio kwa 3 babangu. Unapata ngapi? Milioni 17. Unaona hii milioni 17 unaizidisha mara mbili. 34. 34, si ndio? Hii ndio mali, ndio anachorithi huyu kaka, huyu mtoto mwanamume. Alafu hii 34, hii 87 toa hii 34, inabaki ngapi? Kwa hiyo mtoto mwanamke mmoja atapata milioni 17, wa pili milioni 17 na watatu milioni. Ukizijumlisha hizi utapata hiyo ukitoa hii 37. Sawa? Hivi imebadilika na hawa ndugu wa marehemu ambao wanashirikiana kwa baba hawarithi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uwepo yule mtoto mwanaume. Tunaelewana? Inabaki ngapi? Kila mmoja sasa anapata, hao watoto wanawake sasa wanapata milioni 17 17. 17 na laki 4. Huyu hapa mtoto mwanamume anapata milioni 34 na tunaelewana? Kuwepo mtoto mwanamume hawa hawarithi. Wakiwa mtoto mwanamume hayupo, hawa lazima wanakuja. Imeeleweka?